Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sabikha TV. Lakini pia tuko hapa kama ambavyo tunavyokujuza, tuko katika msikiti huu wa BAKWATA makao makuu Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lengo hasa ni kuweza kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana na dua kubwa ambayo imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ikiongozwa na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na kuhusiana na dua ambayo ya kijana wake, mfanyakazi wake, ukhti yetu Sakina Juma Mshana, ambayo wiki kadhaa zilizopita tumeweza kwenda kumhifadhi, lakini leo Mufti akasema niandae dua kwa ajili ya kuweza kumwombea, na kwa kushirikiana na Waislamu wa Tanzania limeweza kufanyika hilo. Sasa hapa niko naye shekhe wake ama mwalimu wake ambaye yeye ndo alimfundisha yale yote alikuwa akiyafanya kupitia Radio Sauti ya Qur'ani na harakati zake nyingine nje ya Radio Sauti ya Qur'ani kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Yuko hapa, namzungumzia Ustadhi Ramadhan. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana kwa kumpoteza kijana wako.
Asante, pole na nyinyi pia.
Tunashukuru tumeshapoa. Naam, tumepata taarifa nyingi sana kuhusiana na umahiri wake, alivyokuwa akifanya kazi, namna ambavyo alikotokea. Walau kwa uchache, wewe ndio ambaye umemlea, anafika kwako unampokea, alikuwa katika hali gani na mpaka unamwacha anakuja huku Dar es Salaam, alikuwa hali gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala rasulil amin, amma ba'd. Kwanza kabisa Sakina binti Juma Mshana, Allahumma ighfir laha warhamha waskinaha fil janna, alikuwa anasoma katika madrasa ya Izzadini Islamia iliyoko pale Moshi, nje kidogo ya mji wa Moshi, Njoro. Alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa mwanzo sana. Lakini pili, alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wenye nidhamu kubwa ya darasa. Lakini tatu, alikuwa ni mhudhuriaji darasani. Alikuwa ategei kuja darasani saa yote, kumwambia darasa ina yeye huko. Niombeeni kwa sababu mimi bado napata matibabu Muhimbili, naibu wangu yuko hapa, atasaidia kutoa maelezo kwa sababu namjua zaidi Sakina binti Juma.
Naam, kwa uchache tu shekhe, nini unawaambia wale vijana ambao walikuwa wakimfuata wewe?
Naam, pengine bismillahir rahmanir rahim, kama naib mudir wa chuo cha Izzadin kilichopo makao yake makuu yaliyopo mkoa wa Kilimanjaro, ambapo matawi kwa sasa hivi karibu Tanzania nzima pia yameenea.
Naam.
Umeuliza swali kuhusiana na nini mudiri anawaambia wazazi wengine kuhusiana na kuwalea watoto wao. Pengine mimi nitoe mfano kwa huyu huyu bibie Sakina dada yetu. Matunda haya yamepatikana kwa ushirikiano kati ya mudir Sheikh Ramadhani pamoja na wazazi. Wazazi wa Sakina walimkabidhi Bi Sakina bila kujali kwamba huyu ni binti kwa Sheikh Ramadhani, na ndio matunda yale yakapatikana. Tofauti na wazazi wengine, sisemi wote, wanawakabidhi watoto wao kwa walimu nusu nusu, lakini huyu alimkabidhi moja kwa moja, na ilikuwa Sakina anapoadhibiwa kule madrasa akirudi nyumbani, basi anakutana pia na adhabu nyingine kwa wazazi. Kwa hiyo akawa hana pa kukimbilia, na ndio maana leo tunaadhimisha matunda ambayo yamepatikana kupitia kwenye malezi ya bibie Sakina. Kwa hiyo ushirikiano kati ya wazazi, ushirikiano na mwalimu pia ni njia mojawapo ya kuweza kuleta matunda kwa vijana wetu ambao tunawalea.
Jamii ya sasa imekuwa na mtihani ya kuzalisha vijana kama hawa, hususan upande wa mabinti, lakini nyinyi mumeweza. Kuna uwezekano tena tukaja tukazalisha wengine kina Sakina baadaye, ama tunasema hapa ndo tumekomea?
Hapana, sisemi hapa ndipo tulipokomea, kwa sababu watu kama kina Sheikh Ramadhani bado wapo.
Naye anazalisha au amezalisha watu wengi sana, amezalisha vijana wengi sana ambao wameenea Tanzania nzima, na kazi ile ile ambayo walikuwa wakifanya au wanayoifanya Sheikh Ramadhani, nao pia ndio wanayoifanya. Kwa hiyo tunaamini zile kanuni zikifuatwa za kimalezi za ushirikiano kati ya wazazi na walimu zinaweza pia zikatuzalishia kina Bi Sakina wengi sana katika nchi yetu inshallah.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni naibu ambaye wao kazi yao kubwa wameifanya kumlea marhum Ukhti Sakina Juma Mshana, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kutuzalishia wengi zaidi ili tuendelee kunufaika nao.